Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi ameiwakilisha Tanzania katika sherehe za miaka 17 tangu kuanzishwa wanachama bonde la mto Nile jijini Nairobi, Kenya. Mkutano uliojumuisha nchi 10 wanachama, mgeni rasmi akiwa ni waziri mwandamizi wa Kenya Musalia Mudavadi. Awali sherehe hizo zimetanguliwa na maandamano yaliyoongozwa na brass band, ambapo mkutano umelenga namna ya kukabiliana na tabia nchi sambamba na matumizi bora ya mto Nile, Nile Basin Initiative. Katika hotuba yake, Mudavadi amehimiza mataifa wanachama kuhifadhi maji yanayotokana na mvua, kwani wakati mwingine huleta migogoro katika nchi hizo za Afrika Mashariki. Upande wake, naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi, ambaye ni mwenyekiti wa mkutano huo, amempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulipa ada zote za wanachama, hivyo nchi kutokuwa na deni.
Leo tuko hapa Nairobi maalum kabisa kusherehekea siku ya birthday ya Nile Basin River. Na tuko hapa nchi 10 ambazo tumeweza kushirikiana toka mwaka 1999. Kwa hiyo sasa hivi ni mwaka wa 17. Kwa hiyo sisi kama Tanzania pia ni moja ya nchi ambazo tunafanya kazi kwa pamoja na Nile Basin Initiatives. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumeweza kufanya kikao chetu kama kawaida, na zaidi tumeweza kukumbushana. Kubwa zaidi ni kuona namna ambavyo tunaweza kuiendesha secretariat kwa mafanikio makubwa, kwamba maji ya mto Nile tuweze kuyatumia kwa umoja, lakini vile vile kwa mashirikiano, kwa kusikilizana, kwa lengo kwamba mto Nile ubaki kuwa endelevu, usiweze kuathiriwa na shughuli zozote zile za kibinadamu. Kwa hiyo kama Tanzania tumeweza pia kuwasisitiza wenzetu kuweza kutoa michango yao, kwa sababu sisi kama Tanzania tunamshukuru kabisa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuwezesha sisi Wizara ya Maji hatudaiwi. Tupo currently tumelipa ada michango yote kadiri ambavyo makubaliano yetu tuliyaweka katika hizi nchi 10. Kwa hiyo sisi kikubwa tumekuwa sasa tuna washauri wenzetu nchi rafiki ambao tunatunza pamoja huu mto Nile, ili tuweze kuona kwamba kila mmoja aweze kutoa hiyo michango, ili sasa zile shughuli zote ambazo tumekubaliana ziweze kufanyika vizuri, kwa lengo la kuona kwamba wote tunaendelea kubaki kunufaika na mto Nile. Usambazaji maji safi na salama, basi shughuli zile zote ambazo zinasababisha mabadiliko ya tabia nchi tunaendelea pia kusisitizana, kuongea na wananchi wetu, kuwapa elimu ya mara kwa mara bila kujisahau, ili wote kwa pamoja sasa iwe ni vita hii tunaipiga kwa pamoja ya kutunza mazingira, ili pia tuweze kuweza kutunza vyanzo vya maji na mto Nile. Kama ambavyo tunafahamu, shughuli mbalimbali zinaweza kufanikiwa kama tukiweza kutunza. Kama kwa sisi Tanzania pale tuna mradi wa kufua umeme wa Rusumo ambao tunatarajia kama nchi kuingiza megawati 27 kwenye gridi ya taifa, ambayo ni megawati nyingi ambayo itatusaidia kuepukana na umeme wa mgao. Hali kadhalika nchi nyingine, nchi ya Kenya, Uganda, wote tunakwenda kunufaika na mradi huu wa Rusumo wa kufua umeme. Na vile vile tunafahamu kwenye nchi nyingi, nchi zote hizi 10, wote tunanufaika katika masuala ya umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji. Na sisi kama Tanzania tunafahamu kupitia Wizara ya Kilimo wanajikita zaidi kuona kwamba tunapata mabwawa ambayo tutavuna maji ya mvua ili tuweze kupata miradi mingi ya umwagiliaji.
Aidha, Mahundi amezitaka nchi wanachama kutunza mto Nile ili uwe endelevu, na amesisitiza utoaji elimu kutunza mazingira na vyanzo vya maji ili maji ya mto Nile yatumike pia kufua umeme na kilimo cha umwagiliaji. Taarifa hii kutoka Nairobi imesomwa nami hapa studio Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.